Ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo ameshinda ubingwa wa WBO kwa TKO kwa kumpiga bondia Mghana Patrick Allotey aliyeshindwa kuendelea na pambano raundi ya pili akidai ameumia bega. Pambano hilo lilipangwa kuchezwa usiku wa kuamkia Juni 1, 2024 kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey la kuwania ubingwa wa Afrika mkanda wa WBO, na lilishindwa kufanyika kwa sababu mwakilishi wa WBO Afrika Samir Captain hakufika ulingoni. Mwakinyo alisema sababu iliyokwamisha pambano, kuna changamoto kidogo zilikuwa zimejitokeza, inabidi pambano lao hilo lisimamiwe na rais wa WBO ambaye yupo Dar es Salaam, lakini kuna changamoto zilitokea katika utafutaji wa malipo yake kutokana na changamoto ya kupatikana kwa dola. Mzee ametafutwa na hapatikani kwenye simu. Tumejiandaa vya kutosha na tuna utayari wa kupigana, lakini kinachoweka uzito ni hicho. Nina hamu ya kukata kiu ya mashabiki wangu, lakini nikifanya hivyo ni makosa na itaharibu kabisa karia yangu. Sasa baada ya kushindwa kufanyika usiku wa kuamkia Juni 1, 2024, pambano hilo lilirudiwa tena usiku wa kuamkia Juni 2, 2024, na katika pambano hilo Hassan Mwakinyo aliibuka kuwa mshindi kwa kumpiga bondia Patrick Allotey kwa TKO. Sasa baada ya ushindi huo Hassan Mwakinyo ametuma salamu kwa Harmonize. Mwakinyo amefanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari akiwaambia waandishi wa habari, mwambieni Harmonize kuwa wakati mwingine ni dhamu yake Harmonize. Kama utakuwa unakumbuka siku za hivi karibuni kulikuwa na majibizano mtandaoni kati ya Hassan Mwakinyo na Harmonize. Sasa ndo kama hivyo, baada ya ushindi Hassan Mwakinyo ameweza kutuma salamu hizo kwa Harmonize. Hebu sikiliza hapa hizo salamu baada ya ushindi alivyozituma kwa Harmonize. Ya, nafikiri utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Ya.
Ninachoendelea kukifanya ni majaliwa yangu.
Ni majaliwa yako. Kinatoa picha gani kwa wale mabondia ambao wanakuangalia kama role model wao?
Siwezi kujua kwa sababu si kila mtu ana hisia zake na uwezo wake kufikiri, lakini mimi naamini kama wataamua kujifunza vipi watakavyoweza kujifunza kupitia mimi. Sio.
Nashukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Mpeni salamu ule mtoto wa Kimakonde. Safari ni ya kwake sasa.
Okay. Sawa sawa, zimefika.